Akisoma taarifa kwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa mradi wa kuhamasisha matumizi sahihi ya ARV bila unyanyapaa na ubaguzi, mratibu wa mradi amesema kuwa lengo la mradi huo ni kutekeleza 90 kwa 3, huku mkurugenzi wa Kalango akieleza umuhimu wa mradi huo.
Katika kukabiliana na virusi vya UKIMWI, Kalango imekuwa ikitekeleza malengo ya 90-3. 90 ya kwanza, ambapo ifikapo mwaka 2020 asilimia 90 ya watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI wawe wamepimwa na kujua hali zao za maambukizi ya VVU. Asilimia 90 ya pili ni asilimia 90 ya wateja waliogundulika wanaishi na VVU wawe wanatumia dawa za kufubaza makali ya VVU. 90 ya tatu, katika hao wanaotumia dawa asilimia 90 ya virusi vya UKIMWI viwe vimefubaa.
Kwa hiyo tumeamua kwamba kuwa na mradi huu ili tuhamasishe na waliopotea warudi kwenye tiba, na jamii inayowanyanyapaa kwenye maeneo yao nao tuweze kutoa elimu watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI wasinyanyapaliwe. Vile vile tunataka kuongea na vikundi vya kijamii au vikundi vya waviu ambao wanaishi na virusi vya UKIMWI waweze kupata elimu ya uchumi ambao utawezesha wao wapate afya nzuri na warudi kufanya shughuli zao za kila siku.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Konga katika wilaya ya Kalambo ameitaka serikali na taasisi nyingine za maendeleo kuhakikisha zinatoa msaada kwa taasisi hiyo ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi.
Naomba kushauri walau serikali ama halmashauri zetu walau zifanye mkazo wa namna fulani kuzipa asasi hizi, yani kwa mfano asasi ya Konga kuipa nguvu ya kuwa walau na usafiri ili tuweze kuwafikia wale walio pembezoni mwa kuwapa elimu hiyo ya kupima afya zao na baadaye tukawalinki kwenye huduma.
Ndapo watu watapima virusi vya UKIMWI na kuzingatia matumizi sahihi ya ARV na kupata huduma bila kunyanyapaliwa na kubaguliwa na jamii, maambukizi yatapungua kwa kiasi kikubwa hapa nchini. Peter Helatano, Global TV.
Global TV sasa tupo live saa 24 kila siku. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, pamoja na kushare, kulike na kucomment.